Ni Jumanne nyingine ya Aprili 25 mwaka 2023. Karibu sana ewe mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania, tuweze kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani, tetesi za usajili, makala pamoja na uchambuzi kutoka kwa nguli wote hapa nchini Tanzania. Taarifa tulionao ni kwamba ni juu ya sakata la mchezaji Bernard Morrison, winga wa Young Africans, ambalo liliibuka kule nchini Nigeria, ambapo inadaiwa kwamba alikuwa akitaka kuuza timu hiyo, akitaka kuuza mechi yao dhidi ya Rivers United, ambapo mchezo huo ulifanyika katika dimba la kule nchini Nigeria na Young Africans kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0, jambo ambalo lilimpelekea uongozi na benchi la ufundi kumweka nje katika mchezo ule husika, licha ya kwamba ile Jumamosi tulimuona katika press conference ambapo Young Africans walikuwa wakienda kuzungumza na waandishi wa habari kwa mujibu wa takwimu, kwa mujibu wa kanuni kutoka FIFA. Sasa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe ametolea ufafanuzi juu ya shutuma hizi ambazo ziliibuliwa kwenda kwa mchezaji wa Young Africans Bernard Morrison kutaka kuuza mechi yao dhidi ya Rivers United, mechi ya mkondo wa kwanza, wakati walipokuwa wakiwasili hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao utakaofanyika siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ali Shabani Kamwe ametolea ufafanuzi sababu zilizompelekea mchezaji huyo kuwekwa nje na benchi la ufundi kama ifuatavyo. Ali Kamwe ameanza kwa kusema, hili limekaa kihovyo hovyo kama ambavyo lilianzishwa, sijui ni nani alilianzisha, ni jambo la hovyo tu. Bernard Morrison, taarifa imetoka asubuhi, mchana tulikuwa naye kwenye press conference pale, na ilikuwa kuelekea mchezo wa Rivers, na ndiye mchezaji aliyewakilisha Yanga kwenye press ile, na tunakumbuka kabisa tulimuona Morrison akizungumza pamoja na waandishi wa habari akieleza kwamba Young Africans hawajaenda Nigeria kujifurahisha, bali wanahitaji kupata matokeo ya alama tatu muhimu ili kuhakikisha kwamba wanaleta furaha kwa mashabiki wa Young Africans hapa nchini Tanzania pamoja na watu wengine wengi. Na taarifa ya hovyo sijui nani ilianzisha, lakini zilianzishwa kwa lengo la kututoa mchezoni. Alipata minor injury ya msuli wa paja. Sasa benchi la ufundi ukiangalia team timetable yetu ya mwezi huu wa 5 tuna michezo mingi mno, na ukiangalia ni kweli Young Africans wakishakutana na Rivers United siku ya Jumapili watakuwa na mchezo wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara dhidi ya Singida Big Stars, dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Mbeya City. Watakuwa tena na mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Wakati huo huo watakuwa wakijiandaa na mchezo dhidi ya Singida Big Stars katika hatua ya Azam Sports Federation Cup, hatua ya nusu fainali, lakini wakati huo huo hatujafahamu kama watakuwa wamefanikiwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ni mambo yanakuwa ni mengi kemkem. Kwa huu mwezi unahitaji kulinda utimamu wa wachezaji wako. Mtu kupata minor injury hauna haja ya kumriski. Ni taarifa yake Ali Shabani Kamwe wakati alipokuwa akirejea na timu yake Africans kutoka kule nchini Nigeria, ambapo tayari wameshatua jijini Dar es Salaam salama na watapokea shilingi milioni 10 kama zawadi ya kupachika mabao mawili katika mchezo ule ambao ni bonus ama ni zawadi motisha kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini siku ya Jumapili watashuka dimbani kukabiliana na Rivers United kuhakikisha kwamba basi wanatafuta alama tatu ili waende katika hatua ya nusu fainali. Hili litawezekana kwa Young Africans? Mimi na wewe hatufahamu, lakini tuzidi kukaa hapa ili tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani.